Media.
Everywhere.
Mwaka 2016 serikali ya Tanzania iliamua kuanzisha taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania, kwa kifupi TARI, kupitia sheria namba 10 ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 2016 ili kuimarisha na kuboresha shughuli za utafiti wa mazao mbalimbali. Lengo kuu la taasisi ya TARI ni ili iweze kuchangia katika kuboresha tija ya kilimo kwa kufanya utafiti shirikishi unaozingatia mahitaji ya wadau katika kuboresha mazingira ya kufanya kazi na kutoa teknolojia sahihi na zenye ubora. TARI Ukiruguru kilianzishwa mwaka 1930 kama shamba la serikali za mitaa kwa ajili ya kuzalisha mbegu ya zao la pamba, na kazi za kilimo zilianzishwa rasmi mwaka 1932, ambapo msisitizo mkubwa uliwekwa kwenye zao la pamba. Mazao mengine yaliyojumuishwa kwenye utafiti ni mtama, uwele na karanga. Kwa sasa wameongeza utafiti kwenye mazao ya mihogo, viazi vitamu, mahindi, mpunga na mazao jamii ya mikunde kama vile dengu na mbaazi. Mazao mengine ni mazao ya mafuta na alizeti. Dr. Paulo Saidia ni mratibu wa zao la pamba nchini Tanzania. Kwenye taasisi ya Ukiruguru ndiye aliyefanya utafiti wa ubora wa mbolea ya zao la pamba. Timu ya Historia Tanzania TV kwa kushirikiana na kiwanda cha mbolea cha Minjingu kilichoko mkoani Manyara ilifika Ukiruguru kutaka kujua matokeo ya utafiti huo, hususan kwenye mbolea ya pamba iliyotengenezwa na kiwanda hicho. Kabla ya kuzungumzia mbolea yenyewe, Dr. Saidia anazungumzia vitengo anavyoviongoza na aina ya mbegu ya pamba kwa kusema.
Kwanza kama mratibu ndio nahusika na kuratibu shughuli zote za kitafiti katika zao hili la pamba. Na katika uratibu huu ninazo ni vitengo mbalimbali viko chini yangu ambavyo vinafanya shughuli mbalimbali za utafiti. Moja, nina kitengo cha ugunduzi wa mbegu. Kabla tujaongelea masuala mengine, mbolea na kadhalika, huwa tunaangalia mbegu inaweza ikatupa tija gani, uwezo wake mwenyewe. Kwa mfano sasa hivi tunatumia mbegu inaitwa UKM 08. Hiyo ndio inasambazwa na Bodi ya Pamba Tanzania kwa wakulima. Kwa hiyo pamba tunayoiona ile pamba ya mwisho ile inayouzwa ni mbegu hiyo. Iligunduliwa mwaka 2008 na watafiti wagunduzi kutoka TARI Ukiriguru. Hichi kitengo huwa kinafanya tafiti mbalimbali za kugundua mbegu ili kupambana na changamoto zinazowakabili wakulima. Na sasa hivi tunazo aina nyingine za mbegu zishagunduliwa. Tuna UK 171 ishapitishwa na UK 173 toka 2017. Tija yake ni nzuri, zaidi ya kilo 1200 kwa ekari moja. Na pia zinastahimili magonjwa na wadudu. Lakini kitengo hiki kinaendelea na utafiti, maana changamoto kila siku haziishi. Kitengo kingine ni cha agronomia. Sasa hichi kitengo ndio ndani yake tutakuta na tafiti za mbolea, ikiwepo mbolea za Minjingu. Kitengo hiki kinasimamia kanuni 10 za kilimo bora cha pamba: kupanda kwa nafasi, kupanda kwa wakati, kupambana na visumbufu na kadhalika,
Akizungumzia suala la kurutubisha udongo na umuhimu wake, Dr. anaishukuru kampuni ya Minjingu na kusema.
ambayo wanazalisha, wanatengeneza mbolea yao hapa hapa nchini. Ilifanyika mawasiliano, walipitia kwa mkurugenzi wetu wa kituo, baada ya hapo kwa mratibu wa utafiti na ubunifu, na mwisho hizi taarifa zikatufikia huku sisi kama waratibu au wahusika wakuu wa pamba, tukatoa mapendekezo yetu. Maana Minjingu alipenda tuwe na mbolea maalum kwa ajili ya zao mkakati letu hili la pamba, na ni jambo ambalo tulilifurahia kwa sababu mara nyingi tunatumia mbolea ambazo zinatumika na mazao mengine. Tunachokifanya ni kupiga tu mahesabu kwamba kwenye zao letu la pamba tunahitaji mbolea kiasi gani.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza kampuni imekuwa bunifu kutengeneza mbolea maalumu kwa zao letu la pamba. Na mimi jambo hili nilifurahia kwa sababu mbolea ambayo inalenga zao husika, unapoipeleka kwa wakulima wanaitumia moja kwa moja kuliko mbolea ambazo zimelenga mazao mengi. Inampa kazi bwana shamba. Bwana shamba wa eneo anasimamia mazao zaidi ya moja, kufanya yale mahesabu, ajue sasa nahitaji mbolea ile kiasi hiki kwa zao fulani, zao 1, 2, 3, mazao 10, 20, inaleta mkanganyiko. Lakini tunapompelekea kwamba kanunue mbolea White Diamond Pamba kwa mfano, kama jina lake litapita au kwa namna vyote ambavyo jina litapendekezwa. Sasa huyu bwana shamba anamwambia mkulima, nenda dukani katafute mbolea inaitwa jina fulani, hii ni maalum kwa ajili ya zao la pamba tu. Weka kiasi hiki wakati wa kupanda, kiasi hiki wakati wa kuuzia, umemaliza kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli kwa mara ya kwanza tutakuwa na mbolea inayolenga zao moja kwa moja la pamba. Kwa hiyo tuliombwa tutoe mapendekezo kupitia mratibu wetu wa utafiti na ubunifu. Basi tukamwambia kwenye zao la pamba, kitengo cha agronomia ya pamba ambacho kinahusika na mambo hayo, kikamwambia mahitaji yake yote. Akayapeleka, akajadiliana na Minjingu, wakafanya majadiliano mbalimbali kuhakikisha yale mapendekezo yetu yanachukuliwa. Na nashukuru tumeona katika zile blend walizozileta kweli tulivyopendekeza wamevichukua. Na tulivyofikia hatua ya mwisho sasa makubaliano ni kwamba mbolea hiyo ambayo walikuwa wanaiandaa kwa ajili ya zao la pamba lazima watafiti waijaribishe kuona ufanisi wake katika kuongeza tija kwenye zao letu la pamba. Kwa hiyo mchakato ukaanza na mikataba ikasainiwa. Basi tulianza mwaka jana mwezi wa 10 wa 11 katika utafiti wa mbolea hii. Na utafiti huu umekuwa shirikishi, umehusisha wadau mbalimbali. Sisi wenyewe kwanza kama watafiti, lakini kuna wale wanaodhibiti, ile mamlaka ya kudhibiti ubora wa mbolea. Na pia sasa hizi taarifa zimeanza kwenda mpaka bodi ya pamba. Wale ndio wanasimamia sasa zao la pamba, ndio wanaturegulate. Na pia hata serikalini imeshafika, TARI makao makuu ipo kwa sababu walisaini mkataba wizarani na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo ni shirikishi.
Akielezea mbolea yenyewe pamoja na mapendekezo ya matumizi yake kwa mmea wa pamba, mratibu huyu na mtafiti Dr. Saidia toka TARI Ukiriguru anasema.
Sasa mbolea hii tulivyoipokea tuliweka katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni wakati wa kupanda. Kwa nini tulipendekeza hii mbolea kuwe na kiwango cha kuweka wakati wa kupanda? Ni kwa sababu sisi kama watafiti wa pamba tulizingatia mahitaji ya zao. Hili zao la pamba linahitaji mbolea wakati wa kupanda. Kuna virutubisho ambavyo huwa tunavilenga wakati huo. Na hivyo virutubisho kampuni ya Minjingu ilivizingatia, ikahakikisha katika mbolea hiyo vipo. Hicho kirutubisho kinaitwa phosphorus. Phosphorus kwenye mmea wa pamba ni kirutubisho cha muhimu kwa sababu mmea unapoota, mizizi inapotokeza pale sasa, basi inapokutana na kirutubisho cha phosphorus kinasaidia hii mizizi iweze kukua vizuri. Na pia mmea unapotokeza juu ya ardhi, kirutubisho hiki Kinafanya mmea ukue ukiwa na stamina. Ndio pale unapoona mmea tulioweka hiki kirutubisho cha phosphorus na ule ambapo hatujaweka, vinapotokeza utaona huu unakuwa uko goigoi, lakini hapa tulipoweka unatoka ukiwa uko vizuri. Tunasema plant vigor, ndio hiyo uimara, mmea uko vizuri. Lakini pia kwenye mbolea hii ya Minjingu tunayoijaribisha kuna kirutubisho kinaitwa nitrogen. Hichi kirutubisho kazi yake ni kusaidia mmea ukue vizuri, majani na saizi ya majani iwe kubwa, na pia pamba huwa inatoa matawi. Sasa matawi yanatoka kwa wingi yakiwa na kirutubisho hiki cha nitrogen. Kwa hiyo kampuni ya Minjingu ilizingatia kwenye mbolea hii imeweka kirutubisho hicho cha nitrogen. Mmea wa pamba majani yanavyotokeza ndiyo tunasema ni kiwanda cha kutengeneza chakula cha mmea. Sasa kazi ya nitrogen ambayo wenzetu wa Minjingu tulipendekeza wakaweka ndiyo hiyo, inaandaa kiwanda kiwe na ukubwa na ufanisi wa kazi. Ili chakula kitengenezwe kwa wingi, mmea utumie chakula hicho uzidi kukua zaidi. Unavyokuwa zaidi ndipo na tija itaongezeka. Kwa hiyo wakati wa kupanda tunaweka hiyo ili tupate hicho kirutubisho cha phosphorus na pia kiasi kidogo cha nitrojeni. Kwamba pamoja na kwamba mmea ukiwa ndio umetokeza juu ya ardhi, majani ndio yanaanza kuendelea sasa kukua, lakini pia baada ya muda fulani matawi yataanza kutokeza, maandalizi ya matawi. Tunahitaji pia tuna kiwango fulani ka nitrojeni. Kwa hiyo lazima tuweke wakati wa kupanda. Sasa tunakuja tunaitumia wakati wa kukuzia pia hiyo hiyo blend. Kwa nini tunaitumia wakati wa kukuzia? Ni kwa sababu sasa mahitaji ya kirutubisho kile cha kufanya mmea ukue yanaongezeka sana, kirutubisho cha nitrojeni. Baada ya mwezi mmoja na nusu miwili, tutaona matawi yanaanza kwa kasi, majani yanazidi kuwa mengi sana, lakini na ukubwa ule unaongezeka. Hasa kipindi hicho tunasema mmea unahitaji sana kirutubisho cha kusababisha ukuaji huo uende kwa kasi kubwa. Ndio hapo tunapoweka kiasi kikubwa cha nitrojeni. Na hii nitrojeni inatokana na mbolea hii hii ya Minjingu. Katika kuandaa hii blend wamehakikisha kipo.
Tifa Media.
Everywhere.